Yangu ni Kedmon Mapana, ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA.
Bado.
Karibu sana kwenye banda letu. Tuna mengi ya kujivunia kama Baraza la Sanaa la Taifa wenye shughuli kubwa ya kusimamia, kufufua, kukuza na kuendeleza maendeleo ya sanaa nchini Tanzania.
Naomba tukae kidogo.
Mambo matatu ambayo tunajivunia mpaka sasa, moja ni kwenye zile 4R zako, falsafa ile ya reforms, kuna reconciliation. Sasa kwenye reconciliation tumejaribu kuwa karibu sana na wasanii. Kazi yetu kubwa ni kuwalea na kuwapa miongozo. Tumekwenda mbali, mwaka jana Novemba 2023 tumetengeneza mwongozo sasa wa maadili katika kazi za sanaa ambao haujakuwepo kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi wasanii wote wakubwa wameshapatiwa hii miongozo. Kwa hiyo huu mwongozo umejaribu kwenda mbali zaidi ya msanii tu, lakini sasa hivi msanii imekuwa ni kama taasisi, kwa sababu ana mameneja, maproducer, mabausa wote wale, lakini pia vyombo vya habari. Mwongozo huu umeainishwa na unamgusa kila mmoja, kwamba kila mmoja awe makini anapopata kazi ya sanaa, ahakikishe yeye mwenyewe kwanza ameweza kuassess wimbo wake kabla haujatoka huko nje. Kwa hiyo hili jambo tumeendelea kulifanya kwa karibu sana na wasanii wetu. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa na wanapenda, badala ya kila siku kwamba kuna wafungia unawafungia unawafungia, lakini nasema Baraza la Sanaa Taifa kazi yetu ni kuwa wawezeshaji badala ya kuwa wadhibiti. Kwa kwenye hilo tumejaribu kufanya kazi kama hiyo, lakini kwenye reforms tumeanza kufanya sasa reforms nyingi. Moja ni kwenda sasa kusajili wasanii na wadau wa sanaa kutoa vibali kupitia kwenye mfumo wetu wa wadau wa sanaa ambao tunasema Arts Management Information System AMIS. Kwa hiyo huu mfumo utatupa data za kutosha za ukweli, lakini tukasema kwamba hatuwezi kuishia hapo tu. Umekuwa unazungumza mifumo iweze kusomana. Mpaka sasa hivi Baraza la Sanaa Taifa mfumo wetu sasa unasomana na NIDA. Kwa sasa hivi sasa msanii sasa kusajili Baraza la Sanaa Taifa, NIDA ni muhimu. Lakini pia kwenye BRELA tayari tuna Tausi. Sasa hapa kwenye Tausi Mheshimiwa Waziri alizungumza kidogo kwamba tumeenda kuunganisha mfumo wa Tausi kwa sababu na mfumo wa Tausi utatuwezesha kama Baraza la Sanaa Taifa kupata mapato, kwa sababu kumbi za starehe zinasajiliwa Baraza la Sanaa Taifa, lakini utakuta hawana vibali vya BASATA, lakini wana vibali vya kuendesha biashara kutoka halmashauri. Sasa unaona tuna, lakini sasa hivi sasa tunasomana na mfumo huu utatuwezesha Baraza la Sanaa Taifa kutoka kusanya milioni 400 mpaka bilioni 5 kwa mwaka. Kwa hiyo kutoka hapo tutaendelea na falsafa sasa kwamba sanaa ni ajira, sanaa ni biashara, sanaa ni uchumi. Tuna haya majarida, huu mwongozo Mheshimiwa Rais kama utaridhia ni kukabidhi. Karibu sana.
Asante sana. Hicho umetugeuza. Asante. Hongereni sana, kazi njema. Asante.
Samiaapp, kazi iendelee.